Tujaenda kwa neno la Mungu, kuna mambo mengine huwa tunazungumza na tunajifariji wakati Mungu amefanya kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tutaongea kuhusu yule mtu ambaye unastahili kumuogopa, huyo peke yake. Jumapili iliyopita tulifundisha kuhusu shida ya wanadamu, trouble with the people. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tukaona zile shida nyingi ambazo tunaletewa na watu ni shida ambaye tukizembea katika neno la Mungu tutachukua chorus ya kuimba zile shida ambazo zinasababishwa na watu. Tukaona the trouble with the people, shida iliyo na marafiki wako, shida iliyo na rafiki zetu ni shida ambayo tunatakiwa tukaiweke mikononi mwa Mungu. Kwa mfano kitabu cha Maombolezo, na Yeremia alikuwa anaombolezea wana wa Israeli kwa yale mambo yote Mungu alikuwa anasema itawakuta, na walikuwa wanatendewa na wanadamu walipoacha njia za Mungu. Na Yeremia akafika mahala na akazungumza neno moja katika kitabu cha Maombolezo, mlango huo ni wa 3 na mstari wa 37. Hebu sikiza hiyo neno la Mungu nasema, ilinakuja kwa njia ya swali. Ni nani asemaye neno nalo likafanyika, ikiwa Bwana hakuliagiza? Je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mema? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu akisema kama vile aliambia Adamu, umefanya vile nilikwambia usifanye, hakika utakufa. Kifo kilianzia hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati Mungu aliambia Adamu, umefanya vile nilikwambia usifanye, kulikuwa hivi, Mungu hakumuuliza kuliendaje. Mungu akamwambia hakika utakufa. Beyond reason of doubt you will die. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndipo hapa Yeremia anasema, ni nani asemaye neno nalo likafanyika, ikiwa Bwana hakuliagiza? Je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mema? Mbona unanung'unika, mwanadamu aliye hai, mtu akiadhibiwa kwa dhambi zake? Kitabu hicho ni cha Maombolezo, mlango ni wa 3 na mstari wa 37. So ile kitu ambacho nitakwenda kuongea ni juu ya mtu unayestahili kumwogopa, mtu unayestahili kumcha, na mtu ambaye unayestahili akisema kitu unayestahili kutetemeka na kuzingatia kufanya kile alicho kwambia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika neno la Mungu, ningependa uende pamoja nami kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli mlango huo wa 6. Tutajaribu kusoma mistari michache, alafu pale tutatia nanga katika mstari wa 10, alafu tena tutarudi katika kitabu cha Mathayo, tena tumalize ujumbe wetu kwa haraka inavyowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunastahili kumcha Mungu na tunastahili kumuona Mungu, sio kumcha tu, tunastahili kumcha Mungu. Na tunapomuona Mungu, hakika maisha yetu hayatakuwa vile ilivyokuwa. Watu utafsiri Biblia kulingana na ufahamu wa kila mtu. Yaani Biblia unasema hakuna mtu anayeweza kumuona Mungu na akaishi. Lakini kwa sababu ya watu kutokaribisha Roho Mtakatifu, wanafikiria ukimuona Mungu unakufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mtu anayeweza kumuona Mungu akiwa ndani ya tabia mbaya akakubaliana hiyo tabia mbaya tena. Hakuna mtu anayeweza kumuona Mungu akiwa amemponya na tena akarudia mambo ambayo inahusiana na ugonjwa. Hakuna mtu anayeweza kumuona Mungu Ulinzi wake juu ya watoto wake, juu ya biashara yake, juu ya afya yake, na akatamani sana ama akatamani tena kuishi katika maisha ambaye ilisababisha yeye kukaa katika shida hizo. Hakuna mtu anayeweza kutana na baraka za Mungu na akatamani tena kuishi katika hali nyingine ambaye haimfurahishi Mungu. So Biblia inasema hakuna mtu anayeweza kuona Mungu na akaishi. Lakini kila mmoja anakuja na tafsiri yake kulingana vile Roho Bwana anamjalia. Na mimi nasema hivi, maana nabii anakuja kutia mtu moyo. Nabii abomoe, mchungaji abomoe, mwinjilisti abomoe. Yaani ni katika ile hali ya kutiana moyo. So ninaamini hakuna mtu anayeweza kumuona Mungu akiwa amemtoa mahali pabaya na akahakikisha hapo mahala palikuwa anampeleka kifoni, naye akataka kuishi hapo. Unapokutana na Mungu unaishi yale maisha ambayo Mungu amekupatia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unakutana na Mungu anakupatia fedha na una haki ya kumuuliza Mungu, hii milioni 1 umenipatia, unataka nifanye nazo nini? Hii fedha nimepatia, unataka nifanye nini? Mungu anapokupatia kitu, hakikisha umemuuliza nitakitumia tumia vipi. Mungu anapotupatia wokovu, ni lazima tumuulize wokovu huu tutaukinga na kuulinda namna gani? Maana mwisho wa wokovu huu ni uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu, Mungu mara nyingi tunazoea kusema Mungu ni mwema, tena watu wanaitikia tena kila wakati Mungu ni mwema. Lakini lazima tujue hakuna siku, hata siku moja, Mungu hajawahi kuwa mbaya. Ni kufarijiananga, huwa tunafarijiananga Mungu ni mwema, tena ni mwema kila wakati, lakini Mungu hajawahi kuwa mbaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Twende kitabu hicho cha Danieli, mlango ni wa 6, na tutasoma mistari michache alafu tutaruka pale mstari wa 10 ndiye tupate kuona vile Mungu anavyotusaidia. Kitabu cha Danieli mlango ni wa 6. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Hili ni neno lako ambayo tumelifungua mbele yetu na macho yetu inatazama na kuona kitabu hiki. Tunachoomba ni kwamba tunachokisoma dakika hii na saa hii kikaingia ndani ya mioyo yetu na kuleta ufahamu wa kipekee, tena ufahamu wa kudumu. Asante Bwana Yesu kwanza kwa kutuokoa. Asante Bwana Yesu kwanza kwa Roho wako Mtakatifu na kupatia masikio yetu nguvu na uwezo wa kupokea kile kinachozungumzwa, macho yetu kuwa na nguvu ya kupata kuona kile kilichoandikwa. Tunahitaji imani zaidi ya kuzingatia maandiko haya, na maandiko haya Yesu ulisema yatakuwa ni uzima na yatakuwa ni hai kwetu sisi tunayoyasoma na kuyatazama mchana huu wa leo. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Danieli kitabu kinasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa wote, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Mfalme asipate nini? Na unajua tukicheza na ile kazi Yesu ametusaidia kwa wokovu, tukatakapokuwa hatuzingatii ile kazi Yesu ametupatia, na ukute umeteleza, auombi, ausomi neno la Mungu, hauna utiifu, hauna unyenyekevu, hauna upole na hauna matunda yote ya Roho Mtakatifu, kuna dalili ya mfalme kupata hasara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu alikuwa ni mfalme Dario, na akaona umuhimu wa kuweka watu 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu.
Asipate hasara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa wote watoe hesabu kwa mfalme asipate hasara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Sijui kama umepata hiyo. Kwa kuwa roho bora, kitu kizuri kilikuwa ndani yake. Wakati Mungu ametuokoa, kuna mambo ameona mambo mazuri ndani yetu. Sasa Biblia inasema roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anasema nguvu na mamlaka na kila kitu tumepewa mikononi mwetu. All power is given unto you. Wakati Biblia inasema all power, it means hakuna kitu ambacho kinaweza kuinua kichwa, ambacho kinaweza kuinua ulimi, ambacho kinaweza simama mbele yako wewe ukashindwa jinsi kukabiliana na jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani yako kuna wokovu na ndani yako kimefichwa kitu chema, Roho aliye bora, Roho Mtakatifu. Basi mawaziri na maamiri wakumshtaki Danieli. Kama vile mimi na wewe baada ya kuokoka, shetani ni mshtaki wetu, anatutafuta usiku na mchana. Ukifurahi sana anageuka, analeta pepo wa hasira. Akikubariki sana Mungu, shetani analeta roho wa kiburi. Akikuinua sana, yani shetani analeta mbinu za kupigana na wewe. Danieli alipojulikana kwamba yeye amekabidhiwa mambo mazuri ili kulinda ufalme, ili mfalme asipate hasara, hawa maadui wakaanza kutafuta sababu ya kumshtaki Danieli ili kazi yake iwe na kasoro. So mimi na wewe, wakati tunapoingia katika majaribu, tunapokuwa na maadui, usiseme unaonewa ama usiseme wewe ndiye wewe umeonekana. Elewa huyu Danieli kilichomsaidia ni kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho safi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kulipokuwa na roho safi, mfalme naye akaazimu na akaamuru Danieli awekwe juu ya ufalme wote. Kama vile nguvu na mamlaka zote tumepewa na kila jambo baya liko chini ya kizingino chetu, tutakemea pepo naye pepo itatoka. Tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tutasimama na kusababisha wengi kuwa matajiri na hata milionea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiza maandiko hayo vile inasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni maombi yangu wakati shetani anapotafuta mbinu, anaporusha makombora, anapotumia wanadamu waume kwa wake kukuroga, anapopanga mbinu kuenda kinyume cha watoto wako, kuenda kinyume cha elimu yao, kuenda kinyume cha fedha zako, ni kwamba shetani atapata nafasi, kwa sababu ndani yako kuna wokovu, na zaidi ya wokovu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, na zaidi ya yote hawezi kulemewa. Maana ulipookoka Yesu alisema kuna njia, ataweka dialogue na Baba wa mbinguni, watakuja na watakaa ndani yako wakiwa na utatu. Yaani ndani yako kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho, na kuna wewe ambaye sasa vitu hivyo vimefungiwa ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakatafuta, hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Swali ni kwamba wakati shetani anapokuwa katika eka eka na anaweka mikakati ya kila namna kutafuta makosa ndani yangu, kutafuta sababu ndani yangu, je, Hakika ataona, maana Biblia inasema wakatafuta sana. Ukisikia mtu anasema nimechoka sana, huwa hata amechoka mpaka hata kula anashindwa. Nimechoka sana, na maana yake ninahitaji kupumzika. Wakatafuta sana, wakakosa makosa na wakakosa kitu cha kuweza kumshtaki Danieli, simply kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Shida ya hatia, unaweza kwenda ukateleza mahala, na kwa sababu hiyo shida haiko ndani yako, haiwangi na matatizo. Shida ni kwamba kuna zile dhambi za nje, kuna yale makosa ya nje, lakini yale makosa iko ndani yangu, ile shida iko ndani yako. Huo ndio ule ugonjwa unaweza peleka mtu na akatafutiwa madawa mpaka akawa hawezi hata kupona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala kosa ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipompata katika mambo ya sheria ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa mambo ya dunia haumo ndani ya dunia. Wale ambayo unasikia wanashuhudia, nilikuwa ninavuta sigara, nilikuwa ninaroga, nilikuwa mlevi, nilikuwa msherati, nilikuwa mwenye vita. Wale unasikia wanashuhudia mambo kama haya, huwa wanashuhudia na shetani ana masikio, anajua, kumbe huyu mtu nilikuwa nimempatia roho chafu, kumbe hiyo roho ameachana nayo. Kumbe huyu mtu nimepatia roho ya vita, kumbe hata akipigwa upande huu anageuza. Kumbe huyu mtu anashuhudia haya mambo peupe na hadharani. Na shetani akiisha jua namna hiyo, anaenda katika drawing board, anasema si huyo ameokoka, nitamkamatia kwa sheria ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Danieli alipokuwa mambo ya dunia imekaa mbali na yeye, Danieli alipokuwa atakosa nje ana, kwa sababu alikuwa ni mwaminifu, na akiwa mwaminifu hakuna kitu kingeingia ndani yake. Walipotafuta, Biblia inasema hawakuona kosa ndani yake. Ni kwa nini watu wanavalia nguo ili mtu ajifiche uchi wake? Yaani hata mtu anavalia nguo anasikia ako sawa. Lakini sasa wakati mwingine mtu anaweza toa nguo ukakuta kuna mahali alikatwa na panga, na hiyo ilifanya nini? Sasa wakatafuta makosa na hawakuona makosa ndani yake. Kitakacho kutusaidia katika ulimwengu huu na katika maisha haya ni kuhakikisha ndani yetu hakuna kitu chochote kinaweza kupatia shetani ground ama legal ground ya kutushambulia. Ni kwa sababu shetani anaangalia biashara yako, aoni mkono wa mchawi, aoni mkono wa madawa, aoni mkono mbaya. Kwa hiyo kama aoni, Mungu anatoa hata wateja. Wakati mwingine unasikia wanatoka Moshi wanakuja kutembelea biashara yako. Wateja wanaacha vitu Mombasa wanakuja kutembelea biashara yako. Maana ndani ya biashara yako kuna uaminifu wa Mungu. Ndani ya biashara yako kuna Mungu na Mungu peke yake. Biblia inasema kwa sababu ya kukosa namna yoyote, wala hawakupata sababu ya kumshtaki, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipo ipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Si Mungu wetu, Mungu wake. Alikuwa amekubaliana na Mungu na ameoana na Mungu mpaka akawa ni Mungu wa kwake, na akawa Danieli ni mtu wa kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna ushuhuda mmoja mimi nimeufanyia research miaka mingi hapa Taita, na ushuhuda nikaona ni kama watu wajua ushuhuda huu ni kama watu wanauchimba. Yaani mtu anasimama na shuhudia, anasema kabla mimi sijaketi, wacha nilete ndugu wa kwangu apate kushuhudia, wacha nilete dada wa kwangu wa kushuhudia. Ni kama watu wamechukua Mambo hayo kama mambo ya kupita. Lakini Danieli aliitwa na Mungu, na Danieli akawa ndani ya Danieli kuna Mungu, na ndani ya Mungu kukawa kuna Danieli. Sasa Biblia inasema basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Unasikia zile sifa ambaye ni za kipepo kipepo. Dada uko smart, dada uko smart, dada Mungu amekubariki. Lakini sasa uelewe zile njia anatafuta kuangusha hiyo biashara yako na yale mambo yako ni mambo ambaye si mazuri. Wakaenda mbele ya mfalme na wakamsifu mfalme, wakamwambia mfalme uishi milele. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30, ila kwako ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa ni watu wamekaa kikundi kushambulia mtu mmoja, maana ukihesabu hawa watu ni watu wengi, wameketi katika kikundi wanakuchambua wewe. Wameketi ndani ya kikundi kwa sababu waende kinyume cha kile kitu kiko ndani yako, na wamepanga na wamepenya na wameenda kwa mfalme na wamefuata protocol na wakasema, mfalme uishi milele. Tumeketi sisi kama ma MCA, tumeketi kama sisi ma sub chief, tumeketi kama sisi ma MP, tumeketi kama mawaziri na kuona tuweke kitu fulani ili mtu awaye yoyote kwa siku 30 atakayeabudu kitu kingine ila wewe, katika lile tundu la simba atakuwa ni chakula chake. Na katika haya mambo yote katika ufalme huo hakuna mtu mwingine alikuwa anaabudu Mungu na hakuna mtu mwingine alikuwa na roho bora ndani yake isipokuwa Danieli peke yake. Hebu angalia hao watu wote, kuna maamiri, kuna madiwani. Kama ingekuwa ni sasa, kuna masabu, kuna mzee wa Lugongo, yani mzee wa mtaa, kuna sabu chief na kuna chief, kuna DO, kuna DC na kuna county commissioner. Na tukitoka hapo tunaenda katika level za province, na kutoka hapo tunaingia watu wanaitwa kina Matiang'i, tunaingia wale watu wakubwa wa jeshi wameketi na wamechora mpango kuhusu Danieli, maana ndani yake kulikuwa kuna roho bora. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wakapitisha wakasema, mtu yoyote kwa siku 30 ambaye ataabudu sanamu hiyo atatupwa ndani ya tundu la simba. Uone wale watu ambao ni wafalme wa dunia, ambaye Biblia inasema jehanamu inawangojea kwa hamu. Kulingana na kitabu cha Isaia mlango wa 14 na mstari wa 9, Biblia inasema wafalme wa dunia hii na wakuu wa dunia hii ambayo wameinua pembe mbele ya Masihi wa Mungu, nataka kuwalaki katika mlaki ambaye ni wa hali ya juu. Ukisoma katika kitabu hicho cha Isaia, na mipango hiyo ikapangwa na ikapangwa mpaka ikatimia. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri moja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30 ila kwako mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa mfalme, piga marufuku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mfalme, piga marufuku, ukatie sahihi maandiko haya yasibatilike Kama ilivyo sheria ya Waamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi Mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Mstari wa 10 ambaye ni kituo chetu. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele ya Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katikati ya shida, katikati ya vita, katikati ya maadui, katikati ya wachawi, yale yote tunayopitia, huyo Danieli yeye akawa alikuwa na desturi, alikuwa na tabia, akafungua nyumba yake, akaingia na akafungua madirisha yake na akakabidhi Yerusalemu kuendelea kuingiliana na Mungu wake, na akaziba masikio kwa wale watu ambaye walikuwa wanalete haya mambo. Na Danieli katika aya hiyo, story hii kila mmoja ameisoma. Ikafika wakati mpaka Danieli sasa akawa sasa ako katika shida, ili itimie katika shida Mungu anasema niko pamoja nao, katika vita mimi niko pamoja nao. Biblia inasema akafungua madirisha akikabili Yerusalemu, na akaendelea kuliitia jina la Bwana, na akaliitia jina la Bwana kwa sauti, na akaliitia jina la Bwana mpaka hasira ya maadui ikawa inachemka, na wakawa hawataki jambo lingine, kila kitu lazima kisimame. Maana sasa Daniel ni lazima watimize sahihi yao vile aliyoweka, na lazima huyu Bwana awe chakula cha simba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni mara ngapi huwa tunatishiwa na watu mpaka hata hatuombi vile inavyopasa? Ni mara ngapi tunatishiwa na shetani kupitia kwa magonjwa, kupitia kwa maradhi, kupitia kwa ufukara? Ni mara ngapi tunatishwa na shetani, lakini tunakaa kama tumeingizwa katika box. Lakini pamoja na kuingizwa katika box, Mungu anajua unyonge wetu, anajua udhaifu wetu, na anashuka na anatusaidia hata bila mchango wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka kusema nini? Ni vema kuelewa huyu mtumishi wa Mungu aliyeitwa Danieli. Nimesoma kitabu kingine, askari mmoja alipatikana katika maeneo ama katika kambi ya maadui. Kwa mfano sasa tuko mahala hapa na tunajua kuna maadui wetu wako upande ule, na maadui hawa wanatafuta usiku na mchana. Alafu mkiwa katika hali ingine, mnaenda mnakuta mmoja wetu anachomoka katika kambi ya maadui. Ikiwa Roho wa Bwana atasaidia, itakuwa ni ngumu na tunaweza poteza mtu bila kujua. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Story hiyo ikasema askari mmoja akashtakiwa na wenzake katika barracks, katika kambi ya majeshi, akashtakiwa. Wakaenda kwa mkubwa, wakamwambia ofisa fulani, tumeshangaa tumeona akichomoka katika maeneo ya maadui, mahali ambaye makombora inapangwa, tumeona akiwa katika hali hiyo. Na akawa summoned na mkubwa wake, na akaitwa. Na alipoitwa na mkubwa akaulizwa, ni kitu gani ulikuwa unafanya katika kambi ya adui? Akaambia mkubwa wake, mimi nimeangalia wenzangu wote, nikaona baada ya kufanya kazi wamechoka, nami nikaona nitembelee kambi za maadui ili niende nimwambie Mungu kitu katika kambi hii, Si kwamba mimi nilikuwa na shida ama nilikuwa nataka kuingiliana na maadui. Mkubwa ule komanda akawa hawezi kuelewa, maana wale watu ni kama wameleta ripoti ya kweli, wamemuona huyu soja mwenzao akitoka katika kambi ya maadui, na ikawa amwite. Mambo ni mawili pale, aidha kufutwa kazi ama kufungwa. Na akasimama akaanza kujitetea mbele ya adui, mbele ya mkubwa wake, akamwambia mkubwa, afande, mimi nilikuwa maeneo yale, nimeona ni vema kutoka na kwenda kukutana na Mungu katika maeneo ya maadui yangu. Nimeona niende pale wakati wamefanya mikakati, nami nikae pale nipige magoti niliitie jina la Bwana ili tuwe una usalama.
Amen.
Sasa yule mkubwa akawa anatatanika, ulikuwa unaomba nini? Na maaskari wote wako na masoja wako katika uwanja, katika barracks, wewe unacheza, wewe unafanya nini? Akaambia na mkubwa, piga magoti hapa na uendelee kuomba tusikie ni kitu gani ulikuwa unaomba. Yule soja akaenda kwa magoti, maaskari wote wakiwa wanasikiliza, wakingojea kama hakika huyu mwenzao atakosa kazi. Lakini yule soja akaomba mbele ya mkubwa wake na akaliitia jina la Bwana, na akaliitia jina la Bwana, na akaliitia jina la Bwana, mpaka katika hayo magoti akafuta yale mashtaka yote, mpaka ikawa hawaoni mashtaka, lakini wanaona msaada. Na katika hali hiyo huyu soja alipewa shida, akaambiwa, ebu piga magoti hapo katikati ya masoja na wakubwa hao, na uombe tena kwa sauti kubwa, tuelewe ni kitu gani ulikuwa unaomba. Yule soja, manake ilikuwa ni desturi yake, wale soja wenzao wakilala, ana tabia ya kwenda kuomba, lakini walipoona akichomokea njia hiyo, wanaona yeye alikuwa anawauza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia mkubwa wake, si kwamba mimi niko na uhusiano na maadui, na si kwamba mimi kuna kitu chochote ambaye ninajua kuhusu maadui. Mimi nilifanya kuchomoka kidogo tu niende nizingatie ulinzi, maana ulinzi tuko naye wa mabunduki na kila kitu, lakini nataka mbingu tupate kuelewa ulinzi wetu uko namna gani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Akaambiwa apige magoti, na wakati alipopiga magoti, ye akaendelea kuomba na akajitetea mbele ya mfalme, akajitetea vilivyo na akajitetea until ule officer akamuuliza, sasa hii imekuwa ni tabia yako kuanzia lini? Akamwambia, hivi ndivyo ninavyofanya kila wakati, na hili ni jambo ambalo liko ndani yangu na ni maombi yangu jambo hili likawa ndani ya kila mmoja. Na pale wale masoja wengine wakitarajia waambiwe sasa, inueni bunduki zenu, mimineni risasi katika huyu, maana amekuwa ni msaliti. This is what happened. Expecting instant death, the soldier dropped down to his knees and poured out his heart to God. His earnest fluency, his humble appeal for God to help, and his trust in the one who could deliver him revealed that he had spent much time in prayer. You may go, said the officer. Alipopiga magoti na kuanza kuliitia jina lake, yule mkubwa akasahau, akamwambia, sasa wewe unaweza simama na ukaenda. Ninajaribu kusema nini? Nyakati hizi tunaishi, vitu vinaitwa woga. Vitu vinaitwa woga. Ni afadhali ukawa na woga wa nje. Unaona nyoka hapa unaruka, yaani unaona nyoka, lakini katika moyo wako unapata encouragement, unachukua fimbo. Manake sasa woga ukiwa ndani unaweza kuanguka juu ya adui na adui akakumaliza. Hakuna kitu kibaya kama woga wa kutoka ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Woga wa ndani ni mbaya, na ni vizuri tujue Mungu anaponena mimi ndiye mlinzi wako, uelewe namna hiyo. Ilipofika Danieli akachukuliwa akaingizwa katika tundu la simba. Na Biblia inatuambia Danieli akiwa pale hakuwa na woga, kutetemeka wala kufanya nini. Ilipofika wakati wa kuchapa usingizi, Danieli alichukua manyoya hii ya simba na ikawa ni kama pilo lake, hata manyoya yake ikawa ndiyo inaleta joto. Na Danieli akalala katikati ya simba. Akalala katikati ya simba waliyekuwa na njaa na wanajua huyu mwanadamu na iki ni kitoweo. Waimbaji wa wimbo vile nasema vile Mungu alipofunga makano ya simba, vile Mungu alipozuia hawa simba wakiwa na njaa na wangeweza kumrarua Daniel kwa dakika moja, Daniel akachapa usingizi na akalala. Maana ndani ya Danieli, ndani yake kuna jambo lolote, na hata kama ni kufa nife, na hata kama Mungu amenihesabia nitakufa katika vinywa vya simba, wacha itimie. Maana Danieli alielewa mtu awaye yote aliyeliwa na mnyama, neno la Mungu linasema, na wanyama wote waliokuwa wakila watu, siku hiyo ya Yesu Kristo kuja, kama ni simba ataambiwa weka ule mwanadamu uliyemkula, weka hapa. Kama ni watu ambao waliotupa baharini, Mungu atasimama na kuambia bahari, wale watu wote waliokufa ndani yenu, ewe bahari, tapika watu wangu, ili ni hukumu kila mmoja sawa na matendo yake. Danieli akaingizwa hapo. Hawa maamiri jeshi, hawa madiwani wote ni kikosi kikubwa sana, kimekubaliana uniformly na mtumishi wa Mungu akiwa na roho safi ndani yake, akiwa ana kosa, makosa imetafutwa na imekosekana, na wakasema kwa sababu makosa haya duniani haimo, ni vizuri tumpate ndani ya huyu Mungu wake. Umewahi kujiuliza ni kwa nini unaona ndani ya makanisa unakuta mtu ameokoka lakini mtu ni mwongo? Unakuta mtu ameokoka lakini hatoi fungu la kumi. Unakuta mtu ameokoka lakini yeye ni mjanja. Mtu na ako ndani ya kanisa. Ni kwa sababu Danieli mambo yale yote ilitafutwa na hawakuona makosa, na wakamtafuta ndani ya kazi na sheria za Mungu. Na katika ile sheria ya Mungu ikawa ni afadhali wangemwekelea makosa, maana katikati ya Mungu aliye ndani yake, hapo ndipo walikuwa wamekosea mahesabu, hapo ndipo walikuwa wamekosea mahesabu kabisa, na wakakosa mahesabu. Daniel akamuingiza pale, na Daniel akakalculate mahesabu yake. Wanafunzi mlio mahala hapa, mahesabu ya Mungu si vile mkiwa shuleni mnafanya vitu vinaitwa simultaneous equation. Unaambiwa solve kama x equals 0. Sio mahesabu kama haya ama yale tuliyosoma zamani ya algebra. Mahesabu ya Mungu ni ya mtu aliye na roho ndani yake. Akakalculate mahesabu haya na akatoa woga ndani yake na akasema hapa ni mahali pa hatari, lakini siwezi kuzoelewa na hatari kung'orota usingizi. Simba wako hapo na jamaa Danieli mala akang'orota mpaka asubuhi. Wameenda waangalie, wakakuta Danieli ni kama anacheza na simba, kama vile unaweza kuona mtu anacheza mtoto, anacheza na mtoto, anacheza na mtoto, wanacheza pale, anachukua manyoya. Wakashangaa. Danieli alipotoka pale, wale waliokuwa na ile mbinu, Biblia inasema nao watupa. Na Biblia inasema wale simba hawakuruhusu wale watu walale. Simba waliamka wakakutana hapa hewani na wakararua, na stori yao ikaisha. Maana Danieli ndani yake kulikuwa na roho aliye bora, excellent spirit in him. Jina la Bwana libarikiwe sana. Danieli ni mfano ulio hai kwangu mimi na kwako wewe, kupima kiwango chako cha maombi, kupima kiwango chako cha majaribu, kupima kiwango chako cha mawasiliano na Mungu, kupima kiwango chako cha ufahamu wako na Mungu katikati ya maadui. Huyu ni simba na Danieli ako katikati ya simba, na kuna simba mwingine amelala mahala hapa, na wote wana akiinua hivyo naye anamkamata hapa. Tulia. Katikati ya simba. Katika kitabu cha Danieli ni kitabu kizuri cha kupima imani yako na udhabiti wako katikati ya hatari. Unapoona hatari, Utabehave namna gani? Siku nyingine nikiwahubiria hapa niliona mzee mmoja ambaye ni mtu ako na watoto zaidi ya kama ya 7. Lakini nyumba yake ikiingia nyoka, anatoka kwa nyumba, anakuja town ya Voi, anakodisha nyumba, hawezi lala. Na nyoka ikiingia, anaambia mke wake pale kumeingia nyoka ua. Na mke wake tafuta ule jamaa amechomoka na ameenda. Akakuta akasema, "Ai, Pastor Musyoka wache mchezo kando." Ni mume, Pastor Musyoka wache mchezo. Mimi siwezi kuwa nyoka katika nyumba ikiingia nyoka, mimi nahama. Nahama. Uoga ule nomo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza kupima udhabiti wako na kitabu cha Danieli ukiwa katikati ya hatari, ukiwa katika hali ya kufa, kama vile mfalme Uzia. Yaani Biblia inasema alikuwa katika kitanda cha mauti. Yaani walikuwa wanasema hata kitanda nasema huyu kupona hata si 50-50. Tuna imani au kupona ni 15%. Manake 85% kama ni maini, kama ni figo, kila kitu kimekataa kazi. Na anabakia akiwa pale kitandani hospitali ni anajulikana hajakufa. Maana akiangalia hapo anaona hapo inafanya nini. Lakini kuongea aongei. Kama ni inzi zimejaa kwa mdomo na hapa anasema bado hajakufa. Na anauliza daktari, daktari kwa mbona baada huu mgonjwa wangu? Anasema hapa sasa atulimit Mungu. Maana huyu mtu vitu vyote viungo vyake vyote vimekufa, lakini imebakia 15% na 15% huyu mtu hawezi kurudi katika hii planet tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Danieli akawa katika hatari. Mimi na wewe tunapokuwa katika majaribu, tunapokuwa katika magonjwa sugu, hasa wakati huu unaitwa wakati wa COVID, unaambiwa keep distance, lakini watu wana keep distance tena watu wanakufa. Danieli katika hapa, wale watu waliomtupa huko 100 juu ya 100 wanajua Danieli mambo yake imeisha. Lakini walipokuta mwanadamu wa kwanza katika dunia akicheza na simba, akicheza na simba kama vile mtu anacheza na mtoto, hawakugundua. Maana kumbe walitupa Danieli katika simba, na Danieli alikuwa amebeba simba wa simba ndani ya moyo wake.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Danieli alipofika pale, Yesu ni simba na Yesu ako ndani ya Danieli, na hawa ni simba wa kuonekana. Sasa simba pale wakaona sema tunajifanyaga ni simba, lakini simba mwenyewe amekuja. Hawakuweza kumkwaruza hata Danieli, hawakuweza hata kumfanya Danieli lolote, na Daniel akawa anaelewana na Mungu wake, yaani Mungu aliye juu. Yesu anasema nini? Tuna maisha tunaishi, lakini kwamba kanisa ifike mahali iwe inaambiwa the sad truth, yaani ule ukweli ambaye ni ukweli mchungu hata kuliko chloroquine. Yaani ni ukweli, lakini ukweli huu hata kama ukweli utakusaidia, lakini ukweli huu umekupitisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Danieli yeye kwa njia hiyo, Biblia inasema ndani yake kulikuwa kuna roho aliye bora. Mungu wetu ama Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Baada ya wewe kuokoka, Mungu ameextend tabia hiyo yake. Baada ya kukuokoa ameweka Roho Mtakatifu ndani. Tunaishi katika planet hii, katika ulimwengu huu. Hata watu wengine wetu tunawaita mashangazi, tunawaita nyanya, wengine brother zetu na ni wa ukoo, lakini wanaenda wanakuroga, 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 wanakuotea, wanakufanyia kila mambo mabaya, ili itimie kwamba Yesu anasema wewe ni kondoo, lakini katikati ya umbwa mwitu. Jina la Bwana libarikiwe sana.